Wauzaji wa kuku na wajasiriamali katika soko la kuku Kawe wamesema hali ya biashara hiyo kwa sasa ni ngumu kutokana na kuku kuuzwa kwa bei ya juu, huku upatikanaji wa vifaranga ukiwa ni mdogo kutokana na kupungua kwa uzalishaji wa vifaranga nchini, hali inayotokana na kuadimika kwa chakula cha kuku. Wakizungumza na Kurasa, wajasiriamali hao wameiomba serikali kuwasaidia bei ya chakula cha kuku ishuke pamoja na usafirishaji wake ili kunusuru biashara hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa inawasaidia katika kujikwamua kiuchumi pamoja na kuendesha maisha yao ya kila siku.
Kwa kweli hali ya biashara ni ngumu. Ndugu mtazamaji, hali ya biashara ni ngumu. Sikukuu hii watu tumenunua kuku 16 bei ya jumla kwa kutarajia sikukuu itakuwa ni nzuri, tutauza, tutarudisha hela. Kama unavyoona huu mzigo niliingiza mkubwa, ni wa tangu sikukuu, lakini imekuja mpaka nauza wale kuku sasa 15, 14, kiasi kwamba inakata mpaka hela ya manunuzi ya kuku.
Jamani, tunaumia wajasiriamali wa kuku, tunaumia. Broiler tunanunua 6,000 mabandani, tunakuja kuuza 6,500. Ukipiga faida hapo tunapata shilingi 300, 300. Yaani tunachoomba ni bei ya chakula vya kuku vishuke na bei ya vifaranga ishuke, ili na sisi tupate unafuu, na wale wanaofanya biashara ya kuku kutuuzia sisi wapate unafuu.